Wa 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 wa. Hehe. Leo Wakisii wameamua kutu unite. We! Mumeona huko Big Five Animals, Cindy Moraa anaweka chakula, anaweka matoke na matoke anatumbukiza ndani, anachukua karoti anatumbukiza ndani. Yo, nakwambia hey.
We watu wangu, mumeona hiyo video ya Cindy Moraa? We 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 we. NYS wamefikiwa sasa. So guys, Cindy Moraa, she is a TikToker. Ni TikToker mwenye ako na followers wengi sana. Huyu msichana anakuanga NYS. Sasa video yake imeenda viral. Na si ati ni video yenye ati tutacheka. Wewe, I hope umesikia Mwiti venye amesema. Guys, chakula zote kwa kuma huyu msichana anazipeleka. Guys, huu ni kama Alicia Kanini. So guys, vitu kama hizi watu wengi, yani tunaziona like unajiuliza bona hivi, bona mtu afanye kitu kama hii. Guys, na acheni niwaambie, jana nilikuja kurealize kitu moja. Unaona hizi vitu zenye watu wanafanyanga, one day one time utakuja kuregret hizi vitu like hizo, kama kuchukua, huu msichana anachukua macucumber, anachukua manini, alafu ana it's so so disgusting. Chakula, vitu za kukula. Wanaume ni kukosa wamekosa, na venye wanaume ni wengi huku Kenya. Imagine guys, Cindy Moraa video yake imeenda viral, imeenda viral. And let me tell you guys, tunajiulizanga au wasichana mbona wanafanya hivi? Guys, acheni niwaambie, ni pesa. Au wasichana wanafanya hivi, wanatafuta pesa. Saizi ukiangalia wasichana wengi wenye wako 19 to 25 wako pale university, wengi unaona wanaendesha magari makubwa makubwa, wanakaa huko Kilimani, Runda, wapi. Unashindwa huu msichana alifanya kazi lini? Guys, hizi si zile enzi zilikuwa za masponsa. Unajua kitambo ulikuwa unasikia ati mtu ako na sponsor. Siku hizi mambo ya masponsa iliisha, simu zikakuja. Saa hizi wasichana wanafungua apps. Kama hiyo ya Cindy Moraa ukimwangalia vizuri anaonekana ni kwa kamera. Ha? Anapata pesa pale, eh? Anapata pesa akijieka hizo vitu. Acheni niwaambie hizi apps unapatanga ndio ugain pesa ama ugain ukuwe na watu wengi. Wazungu wengi, wazungu sana ndio wanaonanga hizi vitu, na ndio saa hizi unaona sisi tunashangaa, wazungu walizoea, sisi ndio tunashangaa kuzi mambo ni mpya kwetu. Mm? Unaona msichana kama huyu anachukua laptop yake ama simu yake anaipress pale vizuri, anafanya hizo vituko. So ndio watu wengi wakuje kumuona, lazima akuwe na ile kuwavutia, na kuwavutia ni kufanya zile mambo za kiajabu ajabu kama zile za Alicia Kanini za kurusha mkono, anachukua mkono anarusha kwa kuma, kupupu kwa right. Hiyo guys, hiyo ya Alicia Kanini yani ilikuwa so so disgusting na yani hata ni kitu yenye guys huwezi hata kuongelelea, una feel tu vibaya. So guys, ndio nilikuwa nawaambiaje, unaona sasa kama hiyo video ya Cindy Moraa, hiyo video saizi imeenda viral, it's so so disgusting and najaribu kufikiria how does she feel akiwa karibu na colleagues wake, how does she feel akiwa pale anaonekana okay, alifanya kwa app, hakufikiria kuna watu watakuja wamrecord. Ah, hatakuwa anafikiria video yake itakuja kuenda viral ati kila mtu aione. Saizi hata mzazi wake najua ameiona. Hmm? Hakuwa na firi, hakuwa na nini hivyo. Saizi huyu msichana maybe mahali yako ni depression inamuua, na ndio nawaambia, unaona mtandao inakuanga poa sana because inafanya unapata pesa, unaweza pata pesa pale, unaweza jiexpress, una meet watu wapya, mambo kama hizo. But on the other way, hii mtandao huwa inaeka mambo Yani ni storage, inakuanga storage, eh? Na hata si storage tu ikuwe ni storage kwa simu, storage mpaka kwa vichwa za watu, eh? Ukifanya kitu kwa mtandao, mi nitajua kinembe yako ili trade. Anaitwa Millicent Omanga pia yeye alitrade, nini yake ilitrade. Georgiana Jenga alitrade, Mary Lincoln alitrade, Alicia Kanini mpaka akakunia kwa life alitrade, Becky Akinyi alitrade. Hizo nini huwa hazisahauliki cause ziko kwa kichwa, naona. Na nikitaka, acheni niwaambie, nikitaka mseme saizi nitake hiyo kinembe ya Nyako, nitaipata guys, nitawaletea tu hapa. Mtu akiniuliza nitaenda tu niitafute na nitaipata. Ha? So mtandao huwa it don't forget. Ha? Internet never forgets. Sasa ndio nilikuwa nataka kuambia nikiwapatia hiyo story. Unaona Cindy juzi walikuwa wameenda event pale ya charity, children's home. So venye walikuwa wameenda pale, walienda, kulikuwa na MCX, yani pia yeye alikuwa ameenda pale na TikTokers wengi, ma celebrity wa TikTok walikuwa pale. Sasa wakiwa pale, MC Xtian akachukua cucumber akampelekea Cindy. Sasa Cindy alikasirika sana na akakuja kwa mtandao akaanza kutukana MC Xtian kama ako na hasira mingi sana. So guys, mnajua alikuwa anamtukana kwa nini? Alikuwa na, yani alikasirika kwa nini? Alikasirika 'cause unajua Cindy kitambo alikuwanga anatumia cucumber. Alikuwanga anauza kuma na mia, kuma na mia, kuma na mia. Anakutumia hiyo kuma na anakutumia na cucumber akifanya mambo zake mpaka anakojoa guys. Mpaka anakojoa. So nani? Cindy alikasirika sana kupewa cucumber. Akasema hapana guys, mnajua hiyo ni past yangu and I'm not happy kukumbushwa my past. Yani unaona ako na uchungu mwingi sana kukumbushwa mambo ya past. So ndio nasema unaona kila kitu yenye utakuja kufanya hapa kwa mtandao kama huyo Cindy Moraa, hiyo ni kitu yenye itamu affect, inaweza mu affect the whole of her life. Akienda tu kidogo akikaa hivi ama akienda mahali akisema jina yake, mimi ni Cindy Moraa. Huyu ni Cindy Moraa mwenye alitrade ama ni nani? Cindy Moraa mmoja ama nani? Sa unaona huyo mtu anakuwa tu amemkumbusha ile past yake. Kama alikuwa ashatoka huko, ile kidonda tena inakuwa upya. Kama saa hizo ungeangalia mpaka Cindy alilia machozi akiuliza, mbona unanikumbusha my past? That is my past. Na unanikumbusha mbele ya watu, unaniaibisha. So Cindy akifanya ile kitu alifanya, alifanya juu ya pesa. Ha? Lakini sasa aibu ilibaki. Alipata pesa akazitumia, lakini alibaki na aibu, alibaki na kukua guilty. She is guilty of herself, zile mambo zenye alifanya. We saa hizi sasa Cindy Moraa nakuambia anatumia machakula kama zote. It's so so disgusting. Acheni niwaambie saa hizi watu wamejua mambo mapya, wanatumia wata record, utapata mtu amerecord, we umeninia hapo na mtu akuje akurecord, achukue hizo video atume kwa mtandao. So hata ukitumia mtandao, tumia ukijua kuna watu wenye wako wengi. Ukifanya tu vituko tu hivi kidogo, my friend, una trade kama shit Kenya. Saizi Cindy Moraa ametrade kama shit. Na usisahau ni wa NYS. Imagine akienda kusimama mbele ya bosi wake akikumbuka video yake venye alikuwa anafanya na chakula. Alafu anapanua mguu yote, anaekelea moja juu na ingine iko chini. It's so so disgusting guys. So mimi nawaacha, nawapenda sana. See you in the next video. Much love.